Bana, Singida Black Star wao wamethibitisha kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jeshi la Uhamiaji, wamethibitisha wachezaji watatu ambao wamejiunga na Singida, ni raia wa kigeni ambao kwa sasa wameomba uraia wa kuwa Tanzania, na taarifa ya Jeshi la Uhamiaji inaonyesha
Kubaliwa.
Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea pia hawa majiant wa Kariakoo upande mmoja na wao pia wameomba wachezaji
Ndio. Nasikia walikuwa wanapishana tu uhamiaji pale.
uhamiaji kwa wachezaji 9
Kutoka nje.
kutoka nje.
Gervas, hivi tunavyowapa uraia au wachezaji ambao wanatoka nchi za nje. Umeona kwa mfano Singida imewapa uraia, imewapa nafasi na uhamiaji wakawapa uraia. Kwa hiyo tunawapaga na wanakuja kutengeneza na familia, wanakuja na familia zao au familia zao zinaanziaga hapa hapa.
Sasa hiyo ni kuchekeshe. Unajua Watanzania hatuna jambo dogo.
Ndio hapo ndio tuanzia.
Watu washaanza kuwapangia makabila. Washaanza kuwapa majina ya makabila husika. Kwamba bana wewe bana utakuwa mtu wa Tanga. Wewe utakuwa mtu wa Moshi. Wewe utakuwa mtu wa hapa Dar.
Wa Kagera, Shinyanga.
Shinyanga, Kagera hiyo sijaipata. Lakini ni zile utani tu.
Naam.
Watu wanakubadilishia jina, wanakupa kwamba wewe bana utakuwa huyu, utakuwa huyu, utakuwa huyu.
Ndio. Sasa mimi issue yangu unajua ni ya msingi, Gervas, muitafakari watu wa michezo kwamba hao jamaa, huyu jamaa akatoka nchini kwao huko, alafu anakuja huku, anakuja kuanza maisha upya.
Sasa
Atakaa miaka 4, anaomba uraia ama si uraia unakuwa wa kudumu?
Uraia,
Ama uraia unakuwa ule wa kufanya kazi kwa kipindi atakachokuwepo.
unajua kwenye soka unaweza ukaomba uraia wa kudumu, sawa, ukawa raia.
Ndio. Wa kudumu
Inategemea na misingi na taratibu za sheria. Wao wenyewe uhamiaji wanajua kitu ambacho wanakiangalia.
wanakifanya.
Kwa mfano tunamzungumzia Kibu Dennis Prosper, sawa, huyo amepewa uraia
Ndio. Kwa hiyo raia wa Tanzania.
sasa hivi ni Mtanzania,
Basi apewe na mali.
sawa, Mtanzania mwenye asili ya wapi? Ya Kongo.
Ndugu zetu wale Mukimo mimba.
Kwa sababu hata hapa pia Ngara amepita na nini, Kumyange kama nafahamu vizuri.
Yeah, sawa, ulishaniambiaga.
Shakwambia.
Ndio.
Sasa hii mimi naweza nikaichukulia kama issue ambayo ni nzuri, kwa maana kwamba ukiangalia kwa muda mrefu Tanzania tumepambana sana kuwa na timu ya taifa bora, sawa.
Ndio.
Tumeanza na wazawa wao wenyewe wazawa, tumepambana nao watupeleke sehemu ambayo tunaweza tukaenda kupambana na majiant wengine Afrika na nje ya Afrika. Kidogo kumeonekana bado tunapelea. Tumeenda tumechukua mpaka Ulaya wachezaji, sio kama mnanielewa, wanaocheza ligi za Ulaya tumewachukua, sawa.
Ndio. Naam.
Wamekuja hapa kama akina Benista akina nini tunawazungumzia, sawa. Wamekuja hapa bado hali imekuwa ngumu. Au akina Chazi Mobwa wamekuja hapa hali imekuwa ngumu, sawa.
Ndio. Tofauti.
Lakini naona kwa mpango huu pengine inaweza ikasaidia. Inaweza ikasaidia. Kwa mfano tunachukua wachezaji wale ambao wana profile kubwa, sawa, kutoka hapa Afrika, wana quality nzuri, tumewapa uraia.
Ndio.
Tunatarajia nini? Tunatarajia kwamba ikiwa watapata nafasi kwenye timu ya taifa watatupa kitu kizuri. Na hii itasaidia sasa kwamba kwenye timu ya taifa sio kwamba utaitwa tu, utaitwa kutokana na quality yako.
Uzuri wako ule, ubora wako
Yaani ule ubora wako unaweza ukachangia nini kwenye timu ya taifa.
kwenye timu ya taifa.
Hapo ndio tutakapokuja kuona ushindani, sawa, wa kiuchezaji kama tunaushuhudia kwenye hivi vilabu vitatu. Kwamba bana, kila anayepewa namba nakuwa moto, kwa sababu najua hapa nikizembea nitafanyeje?
Moto utaondolewa hapa.
Nitaondolewa. Sasa hawa ambao wamepata uraia na hawa ambao wana fight kupata uraia, mimi nafikiri kwa mimi kama mwanasoka nafarijika kwamba sasa huenda tukaja kuwa na timu ya taifa bora.
Huenda ikawa ni dili nzuri kwa wachezaji wa kimataifa na kutoka mataifa mengine kuja kucheza nchini Tanzania, hasa kwa kupewa donge hilo na la kuoneshewa masuala mazima ya kupata uraia
Naam. Na hawa ambao wameomba ni wale ambao imekuwa ni changamoto kwenye kupata namba kwenye nchi zao, kwa sababu nafahamu kuna baadhi ya wachezaji tumewachukua kwenye mataifa ambayo yani wewe mwenyewe ukiangalia unasema huyu kwetu ni bora, lakini kwao kupata namba ni changamoto.
nchi zao.
Haitokuwa kama wanakuja kufanya kama daraja tu.
Hapana.
Mara kadhaa umekuwa ukitupatia issue za masuala ya wachezaji wanavyokuwa wakianza, Gervas. Ikiweza kwa mfano, mchezaji tumemchukua kutoka ni mfano Burkina Faso.
Mfano, sawa sawa.
Kaja Tanzania, tumemnunua katika vilabu vyetu vya Kitanzania.
Yupo akina Aziz Ki hao.
Sasa na baada ya hapo kumbe target yake ilikuwa ni kwenda nchi nyingine za mbali zaidi. Kwa hiyo akaona kwamba bora nipitie Tanzania wanipe uraia, nioneshe uwezo wangu, alafu mimi niweze kwenda mbele.
Hiyo pia itatusaidia. Kama Tanzania tutafikia kwenye huo, unajua miaka nyuma kidogo, hata sasa hivi mchezaji kutoka moja kwa moja utoke hapa Tanzania uende Uingereza ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka issue ya Mbwana Ali Samatta ilivyokuwa mkiki mkiki na nini?
Naam.
Na hii ni kutokana na kiwango tulichopo. Hakituruhusu moja kwa moja kutoka mchezaji kutoka hapa moja kwa moja unatua kwenye mataifa mengine.
Kwenye mataifa mengine.
Yaani umetoka ligi ya Tanzania mpaka Ulaya.
Hiyo haiwezekani.
Uingereza, sio Ulaya, Uingereza.
Hiyo haiwezekani.
Kunakuwa kidogo kuna ngumu. Na ndio maana unaona kina Samatta alikozunguka alipitia Kongo, ametoka Kongo akaenda KRC Genk ya Ubelgiji, baadaye ndo akawa ametua nani Uingereza.
Ndio.
Na penyewe haikuwa kazi rahisi. Kuna watu ambao walifight hasa kuhakikisha kwamba anapata hivyo vigezo vya yeye kuweza kucheza pale Uingereza.
Ndoto yake inatimia. Soka letu halina ubora kiasi hicho, Gervas.
Licha ya kwamba kwa sasa hivi ndio maana unaona tumepanda sasa. Yaani tunaanza kukua, lakini bado kukua kama ligi bado tunahitaji pia kukua kama taifa. Yaani taifa kwenye linki zile za FIFA, taifa letu lifanyeje?
Likuwe.
Likue, lionekane, liweze kushindana labda na Ivory Coast, liweze kushindana na Misri, liweze kushindana na Morocco, umeona?
Ndio.
Liweze kushindana labda na Afrika ya Kusini, hivyo yani tuwe kwenye zile top. Hiyo itatusaidia kutengeneza au kufikia vile viwango ambavyo mchezaji anaweza katoka moja kwa moja Tanzania kwenda kucheza Uingereza pale. Umeona bwana?
Kwa hii miaka ya uhuru tulionayo kwa hivi sasa, tunaweza tukafika, Gervas, ama tuache tu tuende tukachimbe madini tu saizi?
Tunaweza kufika kwa sababu tumeanza kuona ndoto njema ambayo imeanza kuonekana. Sababu tumekuja tumepata viongozi ambao wanapenda soka na wametuthibitishia hilo, kwa sababu umeona hata zile bonus ambazo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo amekuwa akizitoa, yote hayo ni kuwa motivate wachezaji wafanyeje, wajitume zaidi, ili kama taifa basi tupate kufanyeje, tupate kupanda zaidi. Lakini unaona hata academy mbalimbali zinaanzishwa, tunaona hata vituo pia vya academy kama hivyo vinaanzishwa. Kwa mfano Zanzibar, Rais Samia anaanzisha academy kama hiyo, kituo kikubwa kabisa.
Hata Nyakahoja pale kuna Xavier FC huko.
Lakini pia Nyanjani Tanga, Nyakahoja hapo naona Fadhanani huyu Rwimo ameanzisha na academy hapo na nini.
Edward Rimo chezea we.
Kwa hiyo haya yote ni kukua kwa soka la Tanzania, lakini bado tunahitaji nguvu zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafika mbali zaidi. Tumeona walau hata shirikisho la soka kupitia kwa rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, ambaye pia ni rais pia wa CECAFA, Wallace Karia, amefanya kazi kubwa sana kwa kipindi ambacho amehudumu.
Ndio.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameisaidia ligi ya Tanzania kuonyesha kwamba kuna nguvu. Hata hawa wachezaji ambao tunawapata ni kwa sababu tayari ligi ya Tanzania inaonekana inafanyeje kwa sasa, ina ushindani, ina nguvu. Ndio maana unaona wachezaji kama wanatamani bana,
Tuingie Tanzania.
nipate uraia hapa Tanzania, walau nifanyeje niweze kucheza timu ya taifa, kwa sababu ameshaona ligi ni nzuri, lakini pia anaweza kapata na fursa ya kucheza kwenye timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Hivi vitu bana, Bernard Morrison alianzia kuvisema mapema, kama nakumbuka.
Ndio.
Bernard Morrison alianza kuomba mapema, mimi bana, mimi naomba bana, kwa sababu ni mtu ambaye anaipenda Tanzania, soka la Tanzania licha ya drama zake alizonazo.
Naam.
Soka la Tanzania kwa sasa linakuwa ukizingatia na kule tulikotoka.
Linakuwa toka.
Unajua hata kwenye mtoto kwenye kukua kunakuwa na hatua na nini na nini. Lakini mimi naamini kwamba tulikotoka na tulipo kwa sasa tunaonyesha kwamba kuna mwanga, soka la Tanzania inakuwa. Au wachezaji wakija kuingia kwenye mfumo ikakubalika, wakasajiliwa wote, wakapewa uraia kama wa Tanzania, na kuhakikishia kwanza kama itakuwa hivyo, CHAN ya mwaka huu kuanzia mwezi wa 8, tuko hapa, tutafanya kazi kubwa. Tutafanya kazi kubwa na nzuri. Na mimi naweza nikasema wameangalia mbali sana kuwaona hawa kwamba wanaweza katusaidia kuwapa uraia, kwa sababu sisi wenyewe ni miongoni mwa mahosti wa CHAN. Lakini pia tukubaliane kwa mwaka 2027, licha ya mwaka 2025 tumefuzu AFCON, mwaka 2027 sisi pia ni waandaaji wa AFCON. Sasa mnaandaaje wenyeji bado timu yenu ni ya kusuasua?
Kwa hiyo lazima timu iwe moto.
Timu hiyo moto, sio mnaandaa mnaishia hatua ya makundi. Hata robo hamfiki. Ila kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri kuna kitu mimi nakiona kinakuja kuwa kizuri. Kuna kitu nakiona kinakuja kuwa kizuri na itakuwa ni na tutaanza kuona kwanza kwenye CHAN kama wachezaji wote watakuwa wamekubaliwa. Tutaanza kuwaona kwenye CHAN.
Chana.
Siku moja tunazungumza hapa na Suleiman, tukasema hivi wachezaji wanaocheza Simba na Yanga wangekuwa ni Watanzania tungekuwa wapi? Na tungekuwa mbali.
Ndio maana huenda hilo swala lenu likawa limesikika na watu wakaanza kulifanyia kazi.
Yes, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni issue ambazo tumekuwa tukizijadili hapa kwenye Sports Corner.
Laurent Gervas.
Kwa hiyo tunatarajia kuona kwanza CHAN tufanye vizuri kwa sababu watakuwa ni wachezaji wazawa na wanacheza ligi ya ndani. Sio kama mnaelewa?
Ndio.
Na mashindano haya ya CHAN ni kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo tunatarajia kuja kuona kwamba kuna radha fulani tutaiongeza sasa kwenye timu yetu ya taifa.
Moto utawaka ule wa soka.
Moto utawaka. Yote kwa yetu tuombee tu yaweze kufanikiwa. Lakini pia AFCON 2027 sina wasiwasi kama hii mipango itakuwa mitiki, naamini pia kuna wengine wazuri zaidi wataendelea kuja wakitamani wapate ili watusaidie.
Amina.